Siku kadha baada ya ripoti kusambaa kuwa mwenyekiti wa chama cha ODM gatuzi la Isiolo amekigura chama hicho na kujiunga na chama tawala UDA, viongozi wa chama hicho kaunti ya Isiolo wamejitokeza na kutupilia mbali madai na uvumi huo, wakisema aliyehama alikuwa ni mwanachama bali si mwenyekiti kama alivyodai.
Kwa majina naitwa Ali Hassan, ODM Chair, Isiolo County. Juzi kulikuwa na statement ambayo ilifanya sisi tuweze kukutana leo hapa. ODM kwanza iko Isiolo, Azimio iko Isiolo. Na yule ambaye alijibandika chairman wa ODM Isiolo akasema kwa event ya UDA, akasema ya kwamba yeye ni chairman amedefect. Hiyo ni uongo, ni porojo. Huyo Hassan Galma ni just our member, hakuwa ODM chairman. Kwa hivyo nasema officially Ismail Galma ni member ambaye ametoka kwa ODM akaenda kwa chama kingine, na ni free. Ukitaka kujoin mahali yote unaweza kujoin, lakini kuongeza uongo sio mzuri. So ODM chairman ni mimi.
Kwa majina naitwa Abdikadir Hassan, ODM top official, Isiolo County. Election ya moja yetu ambao alidefect kwa UDA, Ismail Ali Galma, alijiita Hassan Ali Galma lakini ni uongo. Anaitwa Ismail Ali Galma. Ni aspirant yetu kwa muda mrefu, ni one term councillor 207. Tangu siku hiyo alikuwa anasimama, lakini ni try tested and failed leader na hajawahi chaguliwa tena katika, amesimama kila mwaka tangu 207, amechaguliwa mara moja, hajawahi chaguliwa tena. Na amefanya uamuzi yake, ametoka kwa ODM ameingia kwa UDA, na sisi pia tumejulisha ofisi ya juu na hayo mambo tume yakamilika.
Viongozi hao wamewataka viongozi waliojiunga na chama cha UDA kujiuzuru ili wakazi kaunti Isiolo warudi debeni kuwachagua viongozi upya.
Isiolo County leadership led by the governor, Kayole, area women rep, hosted UDA officials in Isiolo in the pretext of decamping from Azimio to UDA. Let them not play into the public gallery, but make their threat real by officially resigning from the party which they belong and join UDA officially. And if they do so, we are ready for by-election.
Isiolo leaders wote vile nyinyi mnajua wamechaguliwa na ticket ya Azimio, kuanzia governor, women rep, senator, MPs ya South na ya North na makansola kadhaa. Kwa hivyo Azimio, viongozi ya Isiolo walichaguliwa na Azimio na raia waliwachagua na tiketi ya Azimio, na leo hii wanasema wao wanaunga mkono UDA. Mimi nawahimiza, let them dare, kama wanasema ukweli, na isiwe ni mambo ya usiku na mchana vile wanasemanga, watoke officially kwa Jubilee na waingie kwa UDA na watupatie nafasi nyingine ya by election, tuone ni wangapi watarudi kwa hizo viti, kwa sababu hii tabia flip flopping ya chama haikubaliki katika Kenya. Kenya ni
Wakisema chama cha ODM na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya upo imara hapa jimboni.
ODM tuko imara, tuko ODM mpaka katika sehemu zote, Marti, sub location, sub county, Garbatula, Marti na hata hapa Isiolo Central. Sisi tuko imara, lakini katika hali ya mtu kujitakia riziki kwa njia isiyofaa, wataenda watataja taja. Hiyo ni ufisadi ya hali ya juu pia. Haya, ana uhuru ya kuweza kufanya hivyo, lakini sisi wa ODM tuko imara, tuko gangari kwa njia yote, na tutaendelea mpaka mambo ziwe mazuri.
ODM chairman ni mimi na Isiolo County iko Azimio, kwa sababu tumesikia mambo mingi ikisemekana Isiolo County ni UDA peke yake. Kwa hivyo leo nimedhihirisha kwamba ODM ziko na sisi ni viongozi wa hiyo chama na
Langu jina ni Wajombe Kamachu.